Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Tunamshukuru Allah mtukufu kwa fadhila zake na kwa rehema zake ambaye ametujalia kukusanyika hapa na kufanya jambo kubwa, jambo la dua ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema addu'a mukhul ibada, dua umuhimu wake katika maisha ya Muislamu ni sawa na umuhimu wa ubongo katika mwili wa mwanadamu. Tunajua ubongo ndio kitu muhimu sana katika utendaji kazi wa mwili wa mwanadamu. Kwamba hakiwezi kutokea kifo ila baada ya ubongo kutokufanya kazi. Kwa hiyo unapoona umuhimu huo wa ubongo katika mwili, basi ndivyo ulivyo umuhimu wa dua katika maisha ya Muislamu. Mtume akasema dua ni ubongo wa ibada. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu wewe Muhammad kuhusu mimi, walisema sababu nuzuli ya aya hii, walikwenda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakataka kujua umbali au ukaribu wa Mwenyezi Mungu pale wanapokuwa wanahitaji kumuomba, ama wanong'one au wapaze sauti kwamba je, Mola wetu yuko mbali kiasi gani ili tunapotaka kumuomba basi tutoe sauti zitakazomfikia, au yuko karibu na sisi kiasi gani ili tunong'one naye na aweze kutusikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, watakapokuuliza waja wangu, walam yakul fakul, wala Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sema, kama ambavyo imekuwa ni kawaida pale alipokuwa akiulizwa Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia sema. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza kuhusu hedhi, sema. Wayasalunaka anil shahri alharam qitalin fihi qul, wanakuuliza kuhusu miezi mitukufu juu ya kupigana vita ndani yake, sema. Kwa hiyo utaona aya nyingi ambazo Mtume alikuwa akiulizwa, Mwenyezi Mungu anamwambia sema, lakini kwenye aya hii Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sema. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, falam yakul lahu faqul inni, yani kwa maana kwamba hakutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha umbali uliopo kati yake na muombaji kwa tofauti ya herufi mbili, yani jinsi alivyo karibu. Fa inni qaribun, qaribun ni wanasema bisighati mubalagha, yuko karibu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombaji, hatenganishi japo na herufi mbili, kul, qaf na lam, ukaribu wake kati yake yeye na muombaji. Fa inni qaribun, mimi niko karibu zaidi na muombaji. Ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi ya muombaji, idha waqtama yad'uni, idha da'ani waqtama yad'uni, wakati ule ule anaponiomba, on the spot. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu majibu ya muombaji wakati ule ule anapoomba, lakini falyastajibu, maana yake ni kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu kujibu maombi ya mwenye kuomba ni wakati ule ule, isipokuwa kutakuwa na baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayahitaji kwa huyo muombaji ili majibu yake yawe kwa wakati anaoomba. Falyastajibu, kwanza aniitikie mimi, waliyuminu bi, na aniamini, la'allahum yarshuduna, ili wapate kuongoka. Yepi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwa muombaji amuitikie? Sijui Sheikh amenipa dakika 5. Zimeisha.
Bado.
Ukiangalia mitume hasa katika suratu Al-Anbiya, mitume waliofikwa na matatizo katika suratu Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha vile alivyoyatatua matatizo hayo katika suratu Al-Anbiya, sura ya mitume. Nabii Ayub ametajwa kwamba ni nabii aliyekuwa na mitihani ya maradhi na umaskini, lakini kwenye sura hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema rabbi inni Massani yadhurru wa anta arhamur rahimin.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ewe Mola wangu, hakika mimi nimefikwa na mtihani wa maradhi, nimefikwa na matatizo, wala hakuyaainisha matatizo hayo, wala hakumuomba Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo hayo, bali alichokifanya yeye ni kumwambia wa anta arhamur rahimin. Hakumuainishia matatizo yangu ni moja, mbili, tatu, ya Rabbi naomba uniondoshee, bali alichofanya ni kufanya dhikri, wa anta arhamur rahimin, wewe ndiye mwenye huruma kuliko wenye huruma. Mwenyezi Mungu akajibu maombi yake bila Nabii Ayubu kuyaainisha. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Wadhannun, anatajwa hapa Nabii Yunus alayhi salam, sawa? Amemezwa na samaki. Qur'an inasema fanada fi dhulumatin, akanadi huyu nabii akiwa katika viza, yani ni dhulumati ni jamu dhulamin au dhalamin. Sheikh Hamisi, maana na Sheikh Hamisi anapenda mtu atitie vyombo kwamba ili tuelewane vizuri. Hapa ni jamu kwa maana kwamba ni Kiswahili chetu tunasema viza, yani maana ni wingi wa kiza, viza vingi. Kuna kiza ambacho ni cha kiza cha ndani kabisa ya bahari, kwenye kina cha bahari kule kuna kiza kizito, halafu kuna kiza cha usiku, halafu kuna kiza cha tumbo la samaki. Fanada fi dhulumati, na kuna wiza. Aha. Kwa kulikuwa amezingirwa na visa vya aina nyingi, akanadi, wala hakusema Mwenyezi Mungu nimemezwa na samaki na kuomba ya Rabbi unitoe katika samaki. Alifanya mambo matatu. Kwanza alikiri mapungufu yake. Kwanza alimtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha kwa tauhidi, la ilaha. Alimpwekesha, la kwanza alimpwekesha, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe, la ilaha illa anta, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhana, umetakasika na sifa za upungufu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa katika wale madhalimu. Hakuainisha kosa lake na wala hakumuomba Mwenyezi Mungu amtoe. Amemtakasa kwa sifa anazostahiki kwa kufanya dhikri na kukiri upungufu na madhaifu yake. Fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin.
Sallu ala yeye Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala salawati rabbi wa salamuhu.
Ipi siri ya mafanikio ya mitume hawa? Kutokumtaja tu Mwenyezi Mungu, kutokutaja matatizo yao, wakamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akajibu maombi yao. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Siri ya dua ni mambo matatu ndio yanatajwa katika aya hii. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Siri kubwa ya kujibiwa dua ni mtu kuwa mwepesi na kukimbilia aliyokuwa ya kheri. Kama una pesa usisubiri maskini akufuate mlangoni kwako, mfuate alipo maskini. Ndio yusari'una fil khairat, wanakimbilia, ni wepesi katika kutafuta kheri. Tafuta wapi kuna madrasa, mwalimu wa madrasa tunajua wana hali ngumu, nenda kamuone, sio mpaka akufuate. Utakuwa mwepesi kama utasubiri heri ikufuate. Utakuwa yusari'una fil khairati, wewe ndio unayezitafuta thawabu. Watu hawakusali, unawafuata barabarani, unawafikishia dawa na ujumbe. Kuwa mwepesi, na yusari'una fil khairati wayad'unana raghaban wa rahaban, na walikuwa wakituomba kwa hofu na tamaa. Sio tu kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu akupe kile unachokitaka. Mwachie Mwenyezi Mungu akupe kile kilichokuwa bora kwako. Unaweza tukawa tunaomba sisi hapa, lakini Mwenyezi Mungu asitupe tunachokitaka sasa, akatupa pepo zaidi na ambayo ni bora kuliko. Khaufan wa tamaa, walikuwa na hofu wakijiepusha na yalikuwa ya haramu na wakijiepusha na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu la mwisho ambayo ndio sharti muhimu kabisa katika kujibiwa dua limemalizikia katika sura hiyo, innahum yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu. Unyenyekevu maanake unapokuwa katika dua, unyenyekevu ni kupay attention, kuwa na ule umakini wa 100%. Unyenyekevu, yaani unajua ubongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba ubongo mwanadamu haufanyi kazi kwa mkato, unafanya kazi kwa mpangilio unaoeleweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ubongo kutokufanya vitu viwili kwa wakati mmoja kwa asilimia sawa. Yaani huwezi kufanya mambo mawili alafu yote ukayafanya kwa uzito unaokwenda sawa.
Isipokuwa unapoingiza jambo jingine, wakati unafanya jambo jingine unapunguza 60% za kulifanikisha, utabaki na 40. Yaani sasa hivi huwezi kuwa unanisikiliza ili unisikilize kwa 100% wakati huo unasoma gazeti. Maana yake ni kwamba 60% za kunisikiliza zitakuwa hazipo. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba hivyo. Sawa bwana, huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja kwa uzito sawa, huwezi. Unapokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu, akili yako na 100% uwe na umakini wa 100% katika dua, kama ilivyo kwenye sala kwamba kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukiwa kwenye sala, akili, mawazo na mwili wako wote uwe pale. Bahati mbaya wengine kwenye unyenyekevu wa dua ndio tumebakia sisi. Kama hauna unyenyekevu katika dua, hauna umakini na utulivu katika dua, usitegemee kupata matokeo. Kwa hiyo masharti matatu ya dua ili tujibiwe on the spot. Sawa, tukimbilie yaliyokuwa ya kheri, tumuombe Mwenyezi Mungu rahaban wa rahaba, tukiwa na hofu na tamaa, lakini tuwe na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam. Naona hamna la ziada. Dua imesomwa na ujumbe umefikishwa, na wale ambao waliopendekeza dua watakuwa wamefurahika sasa hivi, kwa sababu wamepata yote mawili, wamepata dua na wamepata elimu ya kuifahamu dua kwa Tunashukuru sana Sheikh Msafiri, Mungu amlipe kheri. Amin. Na tunamshukuru sana Sheikh Abu Jalali kwa kutuongoza kwenye dua ambayo ilitufanya tuingie kwenye unyenyekevu. Kwa hiyo kwa kifupi tunawashukuruni nyote, na kwa muda huu tuendelee na shughuli zetu kama tulivyojipangia. Kwa dua hii ndio tumefikia tamati. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swala ya dhuhuri wenye udhu kutolewa adhana, tusali kabisa ya dhuhuri. Baada ya wakati mwenye udhu.